Vikundi sawa. Haya, hapa tuseme kuna 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Haya, kuna vikundi moja, kuna 1 2 3 4. Na hizi 4 ziko na 1 2 3 4 1 2 3. Kwa hivyo tukisema ziko sawa, tunasema zinafanana. Kwa hivyo tumeuliza kuna vikundi ngapi sawa? Kuna vikundi 4 sawa. Kuna 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3. Kuna vikundi ngapi sawa? Vikundi 3 sawa. Lakini sasa hii tukiandika, tukiambiwa tuiandike, tutaandika aje? Hilo ndo swali. Kwa hii sura tunataka kusoma kuhusu kufanya hii lakini kwa njia rahisi, badala ya kushinda tukichora, unachora kitu mara nne. Tunatafuta njia rahisi ya kufanya hii swali, maswali kama haya. Haya. Hapa Amani, tunaambia Amani ako na maembe 6. Anaziweka kwa vikundi 2 sawa. Ako na maembe ngapi kwa kila kikundi? Haya, ako na maembe 6. Ako na vikundi 2 na maembe 6. Kwa hivyo kikundi cha kwanza ni hiyo. Cha pili 1 2 3 4 5 6. Kwa hivyo ako na vikundi ngapi? Ako na cha kwanza, pili, tatu. Ako na vikundi ngapi sawa? Ako na vikundi 3 sawa. Tunaambiwa Simba ako na kalamu 15. Anataka kuwe na vikundi za kalamu 3. Haya, tunauliza kuna vikundi ngapi sawa? Haya, kuna 1 2 3. Haya, 4 5 6 7 8 9. Mtu anaendelea hivyo hadi 15. 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Kwa hivyo kuna vikundi ngapi sawa? Kuna 1 2 3 4 5. Vikundi ngapi? Vikundi 5 sawa. Leseni imeisha hapa, asanteni.